Mtu wa Matiang'i kwa ground, na huyo ndio the sixth president of Kenya, na huyu ndiye anapeleka William Samoei Ruto nyumbani. Najua mimi ukiongea nitakupiga kofi. Ongea nisikie. Bwana Spika,
Kisi apige Jaluo makofi. Acha bana. Acha bana.
Sasa Bwana Spika, mimi wacha niongee kuhusu jambo ya corruption. Mimi nataka niambie Wakenya, hii ugonjwa inaitwa corruption, hakuna ile mtu anaiweza. Hata president wetu William Samoei Ruto hawezani na corruption. Tuko na mtu mmoja tu ambaye atakuja 2027, yeye ndiye ataweza mambo ya corruption, na ni Dr.
Nani huyo?
Matiang'i. Bwana Spika, huyo peke yake ndiye atafunga watu corrupt.
Umetupiga moyo.
Huyo peke yake ndiye anaweza dissolve hata parliament. Huyo peke yake ndiye anaweza hawezi onga wabunge, Bwana Spika. Na mnajua ile kazi anafanya wakati alikuwa minister. Hataki ujinga, hataki kinyokonyoko, huyo ni mtu wa kazi.
Akona mbunge mmoja.
So mimi nataka niwaombe hivi Wakenya, watu ambao ni corrupt, nyinyi tunawakujia na Matiang'i. Ile yote mumeiba lazima tutarudisha kwa serikali ya Kenya. Bwana Spika, hata kama ni nani, hata kama ni Ruto, ukienda nyumbani chochote umeiba, lazima Matiang'i atarudisha hiyo kwa serikali ya Kenya. Bwana Spika, so mimi nataka niambie Wakenya, nyinyi vumilieni tu kwa hii miaka 2 peke yake. Matiang'i anakuja kunyorosha hii Kenya na wale viongozi ambao tunaona wako na haja na Kenya. Kuna kitu inaitwa Kenya One, inaongozwa na akina Sifuna, Babu Owino, akina Kibagendi. Hiyo timu sisi tunasema tuko hapo. Tunaonana na watu wa one term.
Endeni hapo wengi, wengi.
Watu wa two term tunaonana na nyinyi.
Kabisa.
Nyinyi hata muungane na omena, muungane na samaki, haki ya Mungu tutawashinda. Bwana Spika, hata muende na Victoria, mutoe omena yote, mutoe samaki yote, mupigie Ruto kura, tutawashinda. Saa hii sisi tunawajua mpigangi kura. Sasa mkiwa na omena na samaki ndio mtashinda. Mnashinda, mnasema sisi ni wachache. Muongeze omena na samaki, hamuwezi shinda. Bwana Spika, tunaenda kuwapeleka nyumbani, haki ya Mungu. Saa hii tumesema ni fire na Kenya One. So sisi tunawajua. Danganya tu Ruto eti ni two term. Na Ruto ana ground. Ukienda kwa watu 10 ni mtu mmoja anaongea Ruto. Hao tisa wanasema one term. Halafu mtu anakuja kutuambia hapa wako na kura. Omena na samaki ndio itapiga kura.
Haina shida, round itapiga.
Mtajua raundi hamjui, Bwana Spika. So mimi namalizia nikisema hivi. Dada yetu Gloria Orwoba, wewe usijali, Matiang'i atakuja kukupanga. Achana hiyo serikali. Achana nayo kabisa. Hiyo ni serikali. Watu kwanza wameingia wenye hawana bahati, tutawashinda. Achana nayo, Matiang'i anakuja kuunda serikali. Imeingia na watu hawana bahati, watu ambao wapigangi kura. So achana nayo, ukuje nyumbani tutakupanga. Thank you very much.
Sasa ni nini serikali?
Mr. Speaker, asante sana kwa kunipea hii nafasi. Kwa majina ni Luko Lomelo Kwele Nangida mwenyewe aka MCA mtarajiwa. Yaani hii jina ni kubwa zaidi. Na mimi naanza na kusema namna hii. Yero wetu lia mimi sikuitisha kisiagi. Unajua mimi nitaitisha kitu kubwa, nitaitisha kitu kama ndege, kitu kama longi mbili, kitu kama hiyo. Mimi naanza na kusema hivi. Katika hii serikali ya William Samoei Ruto, tumesema wizi imetosha. Tumesema wezi tutawakamata wote. Na William Samoei Ruto ndiye anawakamata. Na William Ruto ni mweupe kama pamba. Na yeye amesema wafisadi wote mambo yenu ni matatu. Muhame Kenya, mfungwe jela ama muende msafirishwe. Na mimi naungana na William Samoei Ruto 100%. Mimi najua kwamba wile anamsukuma William Samoei Ruto amalize ufisadi ni Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga hajaiba hata panya.
Hiyo ni sawa, hajaiba hata mende.
William Samoei Ruto, baba akikwambia uwa ufisadi, maliza ufisadi katika hii Kenya yetu.
Ajishike mwenyewe kwanza.
Ua watu, maliza watu, Wawache ufisadi, wawache kukula Wakenya kama kutu.
Hey.
Wanamangamanga Wakenya sahii wanalia, wanasema ngwing ngwing. Ati wao tumefinywa pandei. William Ruto akiamuka akisema anamaliza ufisadi, tena bado wanaendelea ngwing ngwing. Mimi nashindwa na hao Wakenya wanataka aje? Badala msaidie William Samoei Ruto, ngwing ngwing ni hao Wakenya ndio wanalia. Badala wasaidie William Samoei Ruto amalize ufisadi, hawa ndio wanasaidia wafisadi kuendelea ufisadi. Na William Samoei Ruto ameamua ufisadi lazima ishe. I don't want to question.
Order, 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 order. Eh, Masai unaongea Kizungu.
I don't want question.
Sawa, order.
Huyu ndio Masai anajua.
Unataka kumuinform?
My friend.
Information.
Yes, yes. From Mount Kenya.
No, acha muinform bwana.
Wacha Masai mwenzake amuulize swali.
Songa karibu.
Asante, Mr. Speaker. Actually, mimi ndiye mlima sasa. The point of information is saa hii William Ruto ako na kila asset. Kila asset yenye anaweza tumia if he is realistic ya kwamba kuna corruption with the MP na any individual, then ako na power through the judiciary, acha and dissolve that parliament. If ako na real evidence, sababu hawezi ropokwa.
Yeah.
President Ruto kama haropokwi saa hii na ako na evidence, then dissolve that parliament, bring those MPs to us.
Yeah, tudili na wao.
Free Poronjo.
Yeah.
That is the information.
Thank you, Mr.
Ai.
Speaker.
Order, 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 order.
Hao watu warefu wanakaanga aje hawa watu.
No, Mr.
Wewe ni mrefu na akili inapotea.
Speaker, Mr. Speaker,
Yes.
Acha ongee bwana, nani wewe?
Mr. Speaker, you don't let him to come with emotions here.
Ana hasira.
No.
Yet there is EACC that is mandated.
Nani, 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 na order.
None and void.
It is not Ruto who is heading the EACC.
Who is of head of the state?
We have the EACC and we have the judiciary who is there waiting for the case to be
Who of the head of state?
Yeah.
presented there.
No.
So you don't come
Order, order, order.
Who is the head of state?
here with your emotions.
Ati member, order. Ati member umeuliza hizo vitu zenye unataja.
What he said,
Member ametaja hapa.
Who of the head
Ametaja hapa hivi.
but
state?
Amesema Ruto ako na power.
why is he mentioning Ruto? Ruto doesn't have power.
Amesema ako na powers.
Ruto ndio Kenya na ndio president.
Ruto is the head of executive.
Who is the head of state?
Mr. Speaker,
Wewe mwache Masai aongee bwana. Masai ongea.
Mr. Speaker,
Bwana, ningesoma.
Order.
No.
Sasa ukusoma.
Mngejua mjui.
Mr. Speaker, I don't know why.
Mungu ni nani?
Order, order, wewe tusikize watu.
Mr. Speaker, I don't know why are you allowing some illiterate people to came and
Order. Order wewe.
Hey, don't
Order, order.
wait.
Ni member.
blame here illiterate people.
Order, amekupea information.
Mind your language, boy.
Hey.
If you cannot mind your language,
Wewe. Wewe tulia bwana.
Keep quiet.
you are going to remove out.
Bwana juu.
Mr. Speaker, protect me from these heckling people.
Mtafanya nijiume, acha niende huko bwana.
Protect me from this.
Wewe Masai ongea, ongea.
So, Raila Odinga, ambia William Samoei Ruto amalize ufisadi katika hii Kenya, ili wengine wenye wako hapa hawajui mahali pa kwenda, tuwaoneshe njia iko wapi. William Samoei Ruto, siku yenye utashika hao wafisadi ambaye ni wabunge, sisi tuko sawa. Bora msiguse Oscar Kipchumba Sudi. Sudi sio corrupt. Sudi hajaiba hata mende yenu. So muachaneni na Oscar Kipchumba Sudi. The only MP faithful ambaye anafanyia Wakenya bila ubaguzi ni Oscar Kipchumba Sudi. Na mimi nataka niwaambie hawa ma MPs, siku yenye mtakuwa tu kama Oscar, hakuna siku hii Kenya itarudi nyuma. Hii Kenya itakuwa Kenya mzuri sana. Na nyinyi ninataka niwaambie, after William Samoei Ruto ndio tulisema kwamba hii serikali itarudi pale after 100 years. So Rigathi Gachagua, weka tu hivi uongoje after 100 years. Na hiyo 100 years, wacha nikuhesabie wenye wataingia kwanza mbele yako.
Summarize.
Hey, you relax my friend.
I'm not relaxed.
Where you don't know English.
You
You are still a student. You are still a student and you are alcoholic.
Don't English, you can do English.
You are So, Mr.
You are working
Speaker,
Order, Nuru Okanga, order.
Mr. Speaker, we order.
Me and you is
Mr. Speaker,
Uliongea kwa Citizen Kijaluo, nyamaza.
Tunapea mtu wa kwanza after William Samoei Ruto akuja ingia yu president anyoroshe mzuri hii Kenya, Oscar Sudi wa kwanza. After Oscar Sudi tutakuja tupea Babu Owino. After Babu Owino sasa Luka Olomelok Lenangita mwenyewe aka MCA mtarajiwa, mimi ndio next after Babu Owino.
Ati Oscar Sudi akuwe president. Mwenye hana vidole. Sawa.
So wenzangu, mtanisupport namna hiyo.
Ona kidole yake vile.
Hiyo siku ikifika ni 2045. Asanteni sana.
Kweli?